Mwenyekiti wa kamati ya soka kwa vijana Ayubu Nyenzi leo anatarajiwa kuondoka nchini kwenda Shelisheli kwa ajili ya maandalizi ya kambi ya timu ya taifa ya vijana Serengeti Boys kabla ya kuikabili timu ya vijana ya taifa ya Congo Brazzaville kwenye mchezo wa kufuzu fainali za mataifa ya Afrika kwa vijana wenye umri wa chini ya miaka 17. Akizungumza na Channel 10, Nyenzi amesema tayari vijana hao wameanza mazoezi katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume Ilala jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo ambao utachezwa Septemba 18 uwanja wa Uhuru. Huyu hapa ni Nyenzi anaelezea zaidi.
Wachezaji wa timu ya Serengeti Boys wameripoti siku ya jana tarehe 31 na leo tarehe 1 wameanza mazoezi asubuhi chini ya walimu wao, tukitaraji kwamba watakaa hapa Karume kwa muda wa siku 3 kabla hawajafanya safari ya kwenda kambini nje ya nchi ambapo shirikisho limeandaa kambi itakuwa Seychelles, na kwa bahati nzuri shirikisho limeniteua mimi kwenda kufanya maandalizi hayo ambayo naondoka kesho. Kwa hiyo nataraji kwamba nikifika kule nitawafanyia maandalizi ya sehemu ya kukaa, sehemu ya kufanyia mazoezi, na tunataraji timu hii itarudi tarehe 13 mwezi wa 9 tayari kwa kucheza tarehe 18 na timu ya Congo Brazzaville. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kile ambacho kilikuwa kimependekezwa na walimu kinatekelezwa na utawala wa shirikisho. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba vijana hao watakuwa vizuri kabla ya mechi hiyo, na tunawashukuru na vile vile tunawaahidi Watanzania kwamba tunataraji kufanya vizuri zaidi ya mchezo ule uliotangulia.